Katika mahusiano ambayo tunaishi huwa yana vipindi mbalimbali na hutokea wakati mkakwazana katika yale maisha mnayoishi, lakini yote kwa yote yakitokea, kuwa na subra kwa kile ambacho kinakukuta, kwa sababu tunaambiwa kwamba mstahimilivu hula mbivu ama subira huvuta kheri. Na naomba utambue kwamba si vizuri kuvunja mahusiano kwa makosa madogo madogo, kwa sababu kwenye maisha hakuna sehemu ambayo ni salama kwa 100%. Hakuna kwenye mahusiano ambayo hayanyeshi mvua. Tena kuna mvua nyingine huwa ni za hatari sana kwa wale ambao wamo kwenye yale mahusiano. Kila mahusiano yana masika yake na kiangazi chake, na mwisho wa siku katika kiangazi na masika ambayo mnapitia, basi uvumilivu ni bora kuliko ukamilifu wa mtu katika maisha ambayo mnaishi pamoja. Yote kwa yote, haina maana kwamba umvumilie mtu katika steji ya kukuumiza yule mtu, kwa sababu kustahimili huwa kuna mwisho wake. Unaweza ukastahimili na wakati mwingine ukajikuta unapelekwa katika sehemu mbaya sana, unaumizwa vibaya sana na unaathirika kisaikolojia, lakini pia na mwili wako kuathirika kutokana na kuvumilia kwako katika mahusiano ambayo upo. Kwa hiyo si mahusiano yote ama si kero zote ama si masika ambayo utakumbana nayo yote katika maisha ambayo mnaishi ya kimahusiano ni ya kuvumilia. Kuna ambayo unastahimili unamalizana nayo moyoni, kuna ambayo unasema kwa kurekebishana, kuna ambayo una move on kuondoka sehemu ile. Huenda kuna sehemu ambayo ni bora kwako umewekewa kuliko pale ulipo. Ila hata wewe ambaye utaondoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, elewa kwamba hakuna sehemu ambayo ni salama, ila kuna sehemu ambayo ina uafadhali kuliko pale ambapo ulikuwepo. Unaweza ukaondoka na ukaenda sehemu ambayo kuna balaa zaidi ya pale ulipokuwepo, lakini pia unaweza ukaondoka ukaenda sehemu ambayo ni amani, ina furaha, ina usalama mkubwa sana kuliko pale ambapo upo. Kwa hiyo akili kichwani mwako kuangalia kwamba hapa nilipo panapimikaje, ni pa kusubiri, ni pa kuendelea kuumia ama kumove on kutoka stage moja kwenda stage nyingine, kwa sababu wewe ndo unajua kiasi gani kiatu kinakubana katika mguu wako, na si mtu mwingine aje akwambie kiatu mbona kinakubana sana. Ukihisi kwamba kinakubana kiasi kwamba huwezi kukivumilia tena mguuni, kivue kiatu hicho. Lakini ukiona kwamba ubanaji wake unaweza ukauvumilia, endelea kustahamili. Huenda akabadilika yule ambaye uko naye kwenye mahusiano. Na ukiona kwamba hawezi kubadilika tena, tafuta lililokuwa zuri kwako, tafuta lililokuwa jema kwako, tafuta sehemu ambayo ina amani kwako. Lakini yote kwa yote, usiache kumweka Mungu mbele katika kila dhiki, mabalaa, matatizo unayopitia. Lakini pia usiache kumshukuru Mungu katika mazuri ambayo unapitia vile vile.